Ngoma inaanza, kuna huyu binti amekamata gari ya mama yake hapa ndani, anakuja kwa mdada wa kazi anamgonga tu, naambiwa. Ha, ile mdada wa kazi anashangaa tu, manake amini kinachomkuta. Ehe, lakini huyu binti mtoto wa tajiri, yeye anamgonga kinoma huyu mama, unaambiwa. Huyu binti yeye hajali kabisa, yani anamtesa kinoma huyu mama wa kazi hapa ndani, anampeleka kinoma. Binti jina lake anaitwa Destiny na huyu mama wa kazi jina lake anaitwa Maria. Basi unaambiwa huyu mama Maria yeye anateseka kinoma hapa ndani, yani huyu mama wa kazi Maria anateswa hapa ndani barabara, unaambiwa. Sasa huyu binti Destiny pamoja na mama yake tajiri wanajikuta wanamtesa kwelikweli huyu mama hapa ndani, lakini kumbe hawamjui kabisa huyu mama. Sasa kilichokuja kukuta, yani wanalia kilio kibaya sana, unaambiwa hivi ushakumtesa mtu ambaye kumbe ndio ndugu yako.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Na turudi kwenye hii filamu ya leo, usisahau kusubscribe channel. Sasa ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja ya kifahari kwelikweli. Kuna huyu binti, huyu binti ni mcharuko mbaya mbovu. Hapo unapomwona binti yuko na huyu mshikaji ni mpenzi wake. Basi binti ananivutia kitu kama kapagawa. Yaani binti anavuta sigara mpaka utamtaka. Jina lake anaitwa Destiny. Basi mshikaji mpenzi wake yeye akaa anashangaa tu, lakini binti Destiny akaa anamwambia ngoja nikufundishe kuvuta. Yaani wewe usiwe na wasiwasi kabisa, ngoja nikuashie kitu. Yaani hiki kitu utakikubali kinoma. Basi kweli bana, binti Destiny akaona kamata kiberiti afu anamwashia tu mshikaji, unaambiwa ile mshikaji kuvuta, mshikaji anakoleana tu, maanake hivi vitu hawezi kabisa. Ila binti Destiny yaka anaendelea kuvuta na anamwambia mshikaji, mbona hivi vitu ni unyama, halafu simple tu, wewe unakwama wapi kwani? Ile binti anavuta, yani hapa ndani mimoshi tu unaambiwa. Destiny akiwa anaendelea kujiachia hapa ndani na mpenzi wake, kumbe huku nje mama yake na binti anarudi na yuko na rafiki yake wa karibu kabisa. Basi mama ile anafungua mlango, anazama ndani, anashangaa binti yake ananivutia kitu cha Arusha hadi sio poa. Ha, mama ile akaa anashangaa tu, binti yangu ni nani ambaye amekufundisha hii tabia? Lakini binti ile kwa hasira kinyama akanamwambia mama, mama, hii tabia umenifundisha mwenyewe na mimi nimeiga kwako. Basi mama yake na binti akanapata hasira kweli kweli, anamgonga kibao binti yake, alafu akanamnyang'anya sigara. Binti Destiny akanaondoka huku anasema, yaani unanyang'anya hii kitu kama vile wewe waga uvutagi kabisa, wakati mimi nimekuiga we mama. Basi mama jina lake anaitwa Adrian, yani tajiri mzuri tu, lakini mama anajutia kinoma. Mama anajikuta chozi linamtoka analia kinoma, manake binti yake anamwambia mama, mama ndio sababu ya majanga yote haya. Sasa basi tunarejeshwa nyuma ya filamu ili tujue hii familia imefikaje hapa. Basi ulikuwa ni muda ambao mama Adrian yeye amekaa zake hapa sebreni. Basi akana kuja mama sebreni. Huyu mama jina lake anaitwa Maria, yeye ni mdada wa kazi hapa ndani. Basi akana mwambia madam huyu mama, mama chakula kipo tayari. Lakini mama Adrian ile akana mtukana na anamdharau kwelikweli Maria kwamba Maria aondoke tu hapa sebreni, manake ni kama anamuudhi tu tajiri, ni kama anamnukia tu tajiri, yani anamkela kinoma. Ile mama tajiri akana mtimua kabisa Maria mama wa kazi. Basi ile Maria kinyonge akana ondoka. Na Maria baada ya kuondoka tu, huyu mama tajiri Adrian kama kawaida yake, unaambia huyu mama yeye ni mtu mzima lakini anapenda kwelikweli vijana. Basi akana mpigia simu moja kati ya kijana anaitwa Logan. Mama huaga anampenda kweli huyo kijana Logan. Basi akana mwambia anammiss kwelikweli, na mama anatamani waonane na huyu mshikaji Logan, manake mama anampenda mbaya mbovu, yani mama anampenda mpaka haelewi kabisa. Lakini mshikaji Logan akana sema hamna shida, ipo siku atakuja kumtembelea mama mpenzi wake. Basi mama tajiri Adrian akana furahi kwelikweli, anakuja kuambia huyu rafiki yake kwamba mpenzi wangu Logan ambaye mimi nampenda kwelikweli ameshaniahidi ya kwamba mimi atanioa, kwa hiyo mimi sasa hivi penzi langu litakuwa lina furaha kama nini. Lakini rafiki yake na madam akana mwambia mimi nakujua wewe hujatulia, maanake una vijana wengine kama wote. Lakini madam akana sema ndio hivyo, Logan amesema atanioa, kwa hiyo na mimi nampenda kwelikweli Logan. Na marafiki wawili basi wakawa wanaendelea kufurahia hapa sebreni. Huko ni upande wa pili jikoni, mama wa kazi Maria yakawa anaendelea kufosi tu hapa jikoni, lakini kwa bahati mbaya kavunja moja kati ya chombo hapa jikoni, unaambiwa na sauti imesikika sebreni. Kilichomkuta wewe acha tu. Basi majira ya jioni Maria akana kuja kurejea kwa rafiki yake, anamueleza anarejea hapa akiwa amechoka kweli kweli. Rafiki yake na Maria akana mwambia Maria, hii kazi mbona ni kama inakuchosha? Manake kila siku narudi hapa ndani ukiwa umechoka kweli kweli, kama vipi ni bora hiyo kazi uache tu. Lakini Maria anasema hawezi kuacha, manake hana kazi nyingine kabisa. Atafanya nini tena hapa mjini akiacha kazi? Manake hana kingine cha kufanya kabisa. Kwa hiyo Maria hawezi Kabisa kuacha hii kazi licha ya kwamba anapitia changamoto nyingi sana. Sasa huko ni upande wa pili kwa mama tajiri Adrian. Huyu mama yeye na vijana damu damu, unaambiwa. Mama ni mtu mzima lakini anapenda vijana kama karogwa. Basi leo alikuwa anamtoa kijana hapa ndani, manake kijana katoka kumpelekea mama mikitu ya dunia kama nzima. Basi ile mama kana muaga tu kijana hapa nje. Sasa huko ndani mama wa kazi Maria anaendelea kupiga kazi tu, naambiwa. Na binti Destiny yeye amekaa tu hapa sebreni, akana mwambia mama wa kazi Maria, mama, hebu toka hapo unavyofanya zako kazi hapa ndani, manake unaniboa tu, subiri kwanza mimi niondoke na ndipo uendelee na kazi zako. Na mara ghafla mama yake na Destiny akana kuja, anakuja kumuuliza udada wa kazi, ulivunja chombo changu eh, si ndio? Ulivunja chombo changu jikoni, unafikiri kesi imeisha eh? Unaambiwa bosi. Akana mpiga makofi mama Maria hapa ndani. Maskini ya Mungu, mama Maria anaomba msamaha tu, na mama Adrian tajiri anasema vita bado inaendelea. Da, basi ile Maria kinyonge kweli kweli, akana kuja kwa binti Destiny, anakuja kumwambia binti Destiny, hebu niombee msamaha kwa mamako, manake mamako amesema adhabu bado iko pale pale. Yani hapa nawaza kweli kweli. Da, binti naomba niombee msamaha kwa mamako eti. Na mama tajiri akana zama ndani. Mama kama kawaida yake, mama anapenda vijana huyo. Yani hapa anazungumza na kijana, anasema muda si mrefu watakutana, alafu watacheza kwichikwichi kama zote. Mama ndio vitu vyake unaambiwa. Na huko upande wa pili kwa mama Maria, mama wa kazi, amekaa nje akiwa na mlinzi, analalamika tu kwamba mama jinsi ambavyo ananitesa hapa ndani, yani nafanya hii kazi basi tu kwa sababu sina kazi nyingine, nitafanyaje tena? Masaka endelea kusonga mbele. Basi kwa bahati nzuri mama tajiri Adrian akana mwambia mama wa kazi, nimeongea na mpenzi wangu, jina lake anaitwa Logan, amesema atakulipia kile chombo ambacho umekivunja, kwa hiyo mshahara wako uko pale pale. Yani we mama, mshukuru sana Logan mpenzi wangu kwa sababu ndiye ambaye amesema atakulipia hicho chombo ambacho umevunja. Da, basi mama Maria kwake ilikuwa ni kama aweni, hii kitu ikawa inamfurahisha na anakuja kumsimulia rafiki yake. Na huko mjengoni kwa mama tajiri Adrian, mama kama kawaida leo basi ikamleta moja kati ya kijana hapa ndani akiwa ni majira ya usiku aje kumgia buruda mama. Basi kumbe binti Destiny hata hajalala, anamuona mamake hiki kitu ambacho anakifanya. Mama anamuuliza, binti yangu mbona hujalala? Na Destiny akawa anasema, mama mimi sina usingizi kabisa. Mama hapa ndani yana hata aibu kabisa, yani aibu utaona wewe. Yani endelea kula buruda tu na mpenzi wake wanazama chumbani. Sasa lakini binti Destiny akaona kuja hapa mlangoni, anasikilizia kile ambacho mama anakifanya chumbani. Yaani binti Destiny akili zake anazijua mwenyewe, anasikiliza kila kitu mama anachokifanya na huyu mshikaji huko ndani eti. Siku ambayo inafuata basi mshikaji akawa anaamka, binti akawa anamfuata mshikaji mpenzi wake na mama anamwambia, kwa hiyo mamangu jana alikuwa anasema ulikuwa unamburudisha kweli, inaonekana hamjui mamangu, unafikiri ya kwamba labda uko peke yangu kwa mamangu. Mama yangu ana kundi la vijana kama wewe, yani lipo kama mchele, yani usijejiona kama wewe ni wa peke yangu kwa mamangu, kwa sababu mamangu ana vijana kama wewe wengine kama wote. Nilikuwa nasikiliza kila kitu jana usiku, eti alikuwa anakuambia kwamba wewe ni noma kwelikweli kitandani. Mamangu ni mwongo na alikuwa anakuongopea tu, manake na mabwana wengine kama wote. Basi mshikaji akana kasirika, anakuja kwa mama Adrian hapa ndani, anamwakia kinoma kwamba unanisifia kwamba mimi ni noma kitandani, nina balaa kama lote, kumbe mama ni mwongo, nasikia na vijana wengine wa dunia kama nzima, na binti yako Destiny ndiye ambaye ameniambia hii taarifa. Basi mshikaji kamaindi kwelikweli, akanaondoka hapa mjengoni na anamwacha kabisa umama. Mama akamaindi anamtafuta binti yake Destiny. Destiny, umemwambia nini huyu kijana? Lakini Destiny kumbe hapa mjengoni hayupo. Basi mama akana pata hasira, anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba binti yangu pale mjengoni nimemleta moja kati ya kijana ananipa buruda, alafu binti yangu kaniharibia kabisa kwa ule kijana. Ile mama tajiri Adrian basi akana vuta tu kitu ili kuondoa unyonge. Sasa huku upande wa pili kwa binti yake Destiny akana mpigia simu mshikaji ni mpenzi wake, na binti anakuja kumwambia kamisi kwelikweli mshikaji wakutane. Kweli bana, wakawa nakutana. Sasa majira ya usiku binti anakuja kurejea pa nyumbani kwa mama, akachelewa kwelikweli. Mama amekaa pa sebreni anamsubiria binti yake Destiny tu. Destiny anarudi sasa hivi, mama akaa anamfokea anamkaribia kinoma, lakini binti anasema mimi nimetoka zangu kwa rafiki yangu kufanya kipindi, si unaona kabisa nimekamata mpaka hivi vitabu. Lakini mama akaa anasema leo utanieleza umetoka wapi, ngoja kwanza. Basi unaambiwa kana mfukuza hapa ndani, Destiny anatimka mbio kama zote. Masaka endelea kusonga mbele. Basi mama akawa anazungumza na mpenzi wake Logan. Mama yana wapenzi kibao tu, lakini kwa mshikaji Logan mama anampenda kweli kweli mshikaji, manake ndio mshikaji ambaye moyo wake mama umekufa kabisa kwa huyu kijana. Kwa ni kijana ambaye mama anatarajia atamuoa hivi karibuni. Mama akizungumza naye kwenye simu anafurahia kweli kweli, na baadaye akana msimulia rafiki yake jinsi ambavyo huwa akizungumza na Logan moyo wake huwa unajisi amani kama lote, yani moyo wake huwa unahisi vibe la dunia kama nzima. Baadaye mama basi akana msimulia rafiki yake kwamba nataka nitafute gari jipya kabisa la kutembelea hapa ndani, basi nisaidie kuchagua rangi. Huyu rafiki yake akana msaidia bana. Huku upande wa nje basi Destiny mtoto wa tajiri, binti amekamata gari hapa nje. Panao mama Maria yani endelea zake kufanya usafi taratibu, lakini binti Destiny anakuja anamgonga na gari afu ile anamtazama tu, anamgonga na gari makusudi, yani ile anamsukuma tu anampushi kinyama, unaambiwa. Mama wa kazi Maria akana shangaa tu mbona anateswa namna hii, lakini binti Destiny hajali kabisa. Mlinzi akana kuja kutoa taarifa kwa mama hapa ndani kwamba uko nje binti yako Destiny amekamata gari.
Na anamgonga tu mama wa kazi Maria, yani anampeleka kinoma. Basi mama Adrian akana kasirika kwelikweli, anakuja kwa binti, embu nipe funguo za gari. Yani nimekupa gari juzi tu tayari ushaanza kufanyia vurugu namna hii, leta funguo za gari huko. Mama amekasirika kwelikweli, na mdada wa kazi Maria maskini ya Mungu amesukumwa na gari, anatembea sasa hivi akiwa anachechemea tu, na anamshukuru mlinzi, manake mlinzi ndio mtu ambaye alimsaidia na mlinzi ndio anamjali kwelikweli mama Maria maskini ya Mungu. Basi ndio hivyo tena. Baadaye mama Maria akana kuja kurejea pa nyumbani, huyu ndugu yake na Maria anashangaa tu Maria karejea pa ndani anachechemea kinyama. Ndugu yake na Maria akana mwambia Maria, hapana, huwezi kuendelea kufanya kazi ukiwa unateseka namna hii. Najua itakuwa ni bosi wako ndiye ambaye amekutesa hivi. Nakwambia uache hii kazi, wewe hutaki kabisa kuacha. Sasa naenda kuzungumza nao madamu wako Adrian, ni bora tu uache hii kazi. Kweli bana, mama kana funga safari mpaka kwa mama Adrian hapa mjengoni. Akana zungumza na mlinzi na anakuja kusama ndani. Anakuja kumpa hii barua mama Adrian hapa ndani kwamba hii ni barua ya mama Maria kwamba sasa hivi hawezi kuendelea kufanya kazi tena hapa ndani, yani anaacha kabisa kazi na mimi ndio nimekuja kumletea hii barua. Basi unaambiwa mama tajiri kwanza kana mgonga makofi umama, eti unasemaje? Eti Maria ameacha kazi? Ameacha kazi kama nani? Marufuku kuacha kazi. Kamwambia aje aendelee kufanya kazi hapa ndani, na wale wake asipokuja, yani mwambie nitaenda kumfuata nyumbani kwake. Na huyu mama maskini ya Mungu akana timuliwa kabisa hapa ndani. Na baadaye mama tajiri akana zungumza na binti yake. Binti yake anamuuliza Maria alikuwa ameleta ujumbe gani? Mama anamwambia eti Maria amesema anataka kuacha kazi. Huyo mama mwenyewe ambaye amekuja kuleta hiyo barua, kwanza nimemgonga makofi, nimemgonga viganja, manake amenitia hasira tu. Basi mama akana anaendelea kuvuta sigara, mama tajiri anaendelea kuvuta kitu akiwa na binti yake. Binti yake Destiny anawaza tu, ina maana sasa hivi atakuwa ananipikia nani kama Maria ameacha kazi? Nguo zangu atakuwa ananifulia nani pia? Mama anasema utajua mwenyewe. Basi miezi kadhaa ikasonga mbele. Kumbuka mama tajiri Adrian ana mpenzi wake mmoja ambaye anaitwa Logan, waga anazungumza naye kwenye simu. Basi leo miezi mingi kwelikweli imesonga mbele, huyu mpenzi wake alikuwa nje ya nchi na leo anakuja kurejea nchini Nigeria. Na mama tajiri Adrian basi akana kuja kumkaribisha hapa mjengoni, manake mama anampenda mshikaji Logan, yani anampenda mshikaji mpaka aelewi, anampenda kama nini eti. Basi baada ya kumleta pandani, akana kuja kumtambulisha kwa binti yake Destiny. Anamwambia Destiny, huyu ndio mwanaume wangu ambaye mimi nampenda kweli kweli. Sasa binti Destiny ile akana ropoka, ha mama, kwa hiyo huyu ndio mwanaume wako mpya au ushaachana na wale wengine? Basi ile mama akana chukia, manake anaona kama binti yake Destiny anamharibia hivi. Da, basi ile mama akana mtuliza tu binti yake Destiny. Kweli bana, siku ambayo inafuata basi mama pamoja na Logan wanakaa pamoja sasa hivi wanapendana kweli kweli. Na leo wakawa wanavishana pete ya uchumba. Wanasema hivi karibuni tu wataoana kabisa. Kweli bana, mshikaji Logan pamoja na mama Destiny wana vibe, wanafurahia mpaka utaotaka. Na basi Logan akana mwambia mpenzi wake Adrian kwamba Adrian, mimi nataka nimlete mamangu aje kuishi na sisi hapa mjengoni, manake nimesharejea nchini Nigeria. Kwa hiyo kabla hatujaoana nataka kumleta mamangu aje kuishi na sisi kidogo hapa ndani. Kweli bana, ile mshikaji Logan basi akana kuja kumleta mama yake hapa ndani. Sasa mama Adrian akana shangaa mara ghafla, huyu mama mbona ni mama Maria na alikuwa mdada wa kazi hapa ndani miezi kadhaa iliyopita, baadaye akaacha. Halafu mama Adrian pamoja na binti yake Destiny wakawa wanamtesa kwelikweli umama wa kazi. Sasa leo anakuja kushangaa, kumbe umama wa kazi ndio mama yake na Logan. Yaani kiufupi ni mama mkwe wake unaambiwa, na mama mkwe anashangaa tu, yaani mwanangu Logan, eti huyu binti ndio mchumbako, wakati ni mama ambaye alikuwa anamtesa kwelikweli. Mama Maria akawa anasimulia na anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anateswa, yani ananyanyaswa hapa ndani, halafu anapelekwa kinyama. Unaambia leo tajiri Adrian akawa analia, anajuta, anaomba msamaha tu kwamba nisamee, nisamee kwa jinsi ambavyo nilikuwa namtendea mama Maria. Mimi sikujua kabisa kwamba huyu mama ni mama yako na wewe Logan. Na ile mama Maria akawa anaeleza kila kitu jinsi ambavyo alikuwa anateseka hapa ndani. Mama Maria anaandaa chakula, lakini mama Destiny akana mtukana kwelikweli Maria maskini ya Mungu. Leo Maria anakuja kuleta kinywaji kwa bosi hapa ndani. Kwa bahati mbaya mama Maria kana vunja glasi. Basi unaambia mama Maria kana tukano, mama Maria anafokewa hapa mjengoni. Yaani da, wewe acha tu. Maria kila siku kwake hapa ndani ilikuwa ni mateso kama yote. Tajiri anamwambia Maria, wewe ulikuja kuomba hapa kazi mwenyewe ndani, kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuomba uje ufanye kazi hapa ndani. Unachokipitia unastahili kabisa. Maskini Mungu Maria, yeye ni mtulivu tu. Anamwambia Destiny, mimi ni kama mama yako, usio unanitukana hivyo basi. Ila Destiny tajiri anajali basi, anamtukana kwelikweli Maria. Mama Maria basi leo akawa anarejea hapa nyumbani akiwa anazungumza na mwanae Logan ambaye yuko nje ya nchi. Mara ghafla simu ya mama Maria ikawa inatumbukia kwenye maji. Siku ambayo inafuata Maria akawa anakuja hapa kazini. Tajiri anamuuliza Maria, mbona nilikuwa nakupigia simu hupatikani? Maria mama wa kazi akawa anaeleza kwamba kwa bahati mbaya simu yangu ilitumbukia kwenye maji, ndio maana baada ya kunipigia kwamba kuna kazi nje nifanye hapa ndani nilikuwa sipatikani kabisa. Kama kawaida ya mama Adrian, yaani anamtukana kwelikweli Maria, yaani anamnyanyasa mbaya mbovu.
Baadaye Maria akafanya kazi, akanamwambia bosi, bosi, naomba hata mshahara kidogo tu wa mwanzo ili nikanunue simu. Lakini mama tajiri anamtukana kwelikweli Maria kwamba Maria, siwezi kukupa mshahara, kwanza umechelewa kuja kazini na isitoshe nilikuwa nakupigia simu, kuna kazi uje ufanye na ukuja, manake ulikuwa upatikani, kwa hiyo mshahara sikupi kabisa. Maria yeyote akaa anakuja kumweleza rafiki yake hapa nyumbani ambako anaishi. Maria mama wa kazi anaumia kwelikweli, maskini ya Mungu. Sasa yeyote leo Maria ndo anakuja kumwambia mtoto wake Logan kwamba Logan, huyu mwanamke ambaye ni mke wako, huyu mwanamke alikuwa ananitesa kwelikweli, huyu mwanamke alikuwa ananyanyasa kwelikweli hapa ndani, na wewe Logan eti ndio anakuja kumwoa huyu mwanamke aje kuwa mke wako, ni mwanamke mkatili kama nini. Yani mama Maria anasema mwanangu Logan, usije kumwoa huyu mwanamke, yani huyu mwanamke kwa mateso ambayo akanifanyia huyu mwanamke Adrian hakufai hata kwa bure. Na ile mshikaji Logan akana mtimua kabisa mama Adrian, manake hapa mjengoni ulikuwa ni mjengo wa mshikaji Logan, na Logan ndio alikuwa amemkaribisha mama Adrian waje waendelee kuishi hapa ndani, na Logan akawa amemuita mama yake ili amtambulisha Adrian. Sasa kumbe Adrian ndio alikuwa anamtesa kweli huyu mama. Yeah. Leo Adrian kafukuzwa hapa ndani toka kabisa. Adrian akana kuja kumsimulia rafiki yake kwamba kumbe yule mama ambaye nilikuwa namtesa Maria mama wa kazi, huwezi kuamini rafiki yangu, kumbe yule mama ndio mama mkwe wangu, yule mama ndio mama yake na Logan. Alafu na mimi nampenda kwelikweli Logan, unaambiwa Logan kanitimua baada ya kupata taarifa kwamba mimi nilikuwa namtesa kweli mama yake. Kwa hiyo rafiki yangu, hebu twende kaniombee msamaha kwa Logan. Kweli bana. Basi Adrian pamoja na rafiki yake wakawa wanakuja kwa mshikaji Logan ili wanamuomba msamaha tu, lakini mshikaji Logan akawa anagoma kabisa kumsamea Adrian, manake Adrian kwa ukatili ambao aliufanya kwa mama yake Logan ilikuwa sio poa kabisa. Na Logan anamwambia mama yake Maria, mama, labda kama utaweza kumsamea huyu binti kwa ukatili ambao alikuwa anakufanyia. Lakini mama Maria akawa anagoma kabisa kwamba huyu mama pamoja na mtoto wake kwa jinsi ambavyo walikuwa wananitesa pale ndani kwao, mimi siwezi kabisa kuwasamehe. Basi mama Adrian pamoja na rafiki yake wakawa wanafukuzwa kabisa hapa mjengoni ili waondoke kabisa. Sasa huko ni upande wa pili nyumbani kwa Adrian. Huyu ni binti wa mama Adrian, binti Destiny. Basi leo anajua kabisa mama kaondoka hapa ndani. Basi binti Destiny akawa anavuta sigara. Yaani binti ananivutia kitu hatari hatari. Yaani binti ananivutia kitu kama vile kapagao. Akiwa na mpenzi wake, basi akawa anamshawishi kwamba na mpenzi wangu vuta, manake kitu ni unyama mingi kweli kweli. Kweli bana. Basi binti akawa anampa mshikaji avuta, lakini mshikaji anavovuta anaona ile hawezi kabisa. Na mara ghafla mama yake na binti Destiny akawa anarudi. Nakumbuka alikotoka amevurugwa kweli kweli. Basi akawa anamuona binti yake anavuta sigara tu hapa ndani. Ha, mama ile haamini kabisa. Anamuuliza binti yangu, kwa nini unafanya hivyo? Umeiga wapi hizo tabia? Na binti akawa anasema ni wewe mama ambaye ndio umenifundisha, nilikuwa naiga kwako ulikuwa unavuta sigara. Ile mama akawa anambonda kibao, lakini binti akawa anasema yeyote mama, chanzo ni wewe. Na ile binti Destiny akawa anaondoka sebreni. Sasa kumbuka filamu yetu ilianzia hapa. Baadaye mama akawa anajutia tu. Mama Adrian anaumia kwelikweli, anasema hapana, yani hiki ambacho kinatokea mimi sikutarajia kabisa. Mimi nimekuwa ni mama wa aina gani? Leo nimemkosa mpenzi wangu Logan ambaye nilikuwa nampenda kwelikweli. Narejea hapa nyumbani, binti yangu naye karibika kwelikweli, anavuta sigara kama mimi mama yake. Anadai ya kwamba mimi ndiye ambaye nimemfundisha na tabia hizi zote ameiga kwangu. Mama Adrian akana mlaumu kwelikweli rafiki yake, anasema rafiki yangu ndiye ambaye umeniponza, rafiki yangu ndiye ambaye ulinifundisha kuvuta sigara na ndiye ambaye ulinifundisha mimi kubadilisha mabwana na mpaka nikawa na hizi tabia mbaya. Yani leo mama Adrian yamekuwa ni majuto matupu, anamlaumu tu rafiki yake kwamba wewe ndio chanzo cha majanga yote haya. Kuanzia leo mimi na wewe rafiki basi tena, ondoka kabisa hapa mjengoni. Adrian anajutia kwelikweli, yani leo analia na kusaga meno. Kwa nini? Alikuwa anamtesa yule mama wa kazi, kumbe ndio mama mkwe wake unaambiwa. Leo analia hapa ndani mpaka chozi la damu linamtoka. Mama anatoka na mchozi kama wote. Sasa huku ndani ni kwa binti Destiny. Binti Destiny naye kumbuka alikuwa anaiga tabia za mama. Yeye alikuwa analuka tu na yule mshikaji mpenzi wake, wanaenjoy kinyama. Leo binti anakuja kupima ujauzito, anashangaa kipimo kimesoma mistari miwili unaambiwa. Yani binti Destiny ana ujauzito unaambiwa. Binti naye anapagawa anajutia tu. Alikuwa anaiga tabia za mama, hii leo kimemlamba mbona. Sasa akanampigia simu mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake na walikuwa wanavuta sigara wote kwamba mimi nina mimba yako, lakini mshikaji akana ikataa kata kata hii mimba. Yani anamluka binti futi 100 kwamba hiyo mimba sio ya kwangu, ni ya kwako mwenyewe, ndio maana ipo kwako. Kwa hiyo hiyo mimba mimi sihusikani nayo, utajua mwenyewe. Maskini ya Mungu, binti Destiny akawa analia pandani na kusaga meno hata ajue afanyaje. Sasa ikani baada ya siku kadhaa baadaye, mama yake na Destiny akana kuja kupewa taarifa kwamba binti yake hali yake ni mbaya kwelikweli, yuko hospitali. Binti yake baada ya kugundua kwamba ana mimba, Destiny akana fanya maujanja ili aje kwa daktari hapa kuitoa mimba. Basi unaambiwa hali yake binti ilikuwa ni mbaya kwelikweli. Mama anakuja hapa kwa daktari anauliza tu, kimemkuta nini binti yangu? Binti yangu anaendeleaje? Na binti Destiny kwa tukio ambalo alikuwa anajaribu kufanya, basi hali yake ni mbaya kwelikweli hapo hospitali. Na mama Adrian ile anajutia tu kwamba yeyote, yani sababu ni mimi, ndio maana mpaka binti yangu kaingia kwenye majanga kiasi hiki. Na maskini ya Mungu, binti Destiny amerejea hapa nyumbani analia kwelikweli, binti anaumia kwelikweli, yani hapa ndani kimekuwa ni kilio tu. Na mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Destiny ndiye ambaye alimwambia hiyo mimba sio ya kwangu, bora Toe tu. Na yeye mshikaji pande hizi anaendelea kujutia tu, na mama Adeline hapa mjengoni basi anajutia, anaumia kwelikweli. Anamwita rafiki yake, anamwambia rafiki yangu, mimi zamani nilikuwa ni mama mzuri tu, wewe rafiki yangu ndiye ambaye umenifundisha mimi hizi tabia mbaya, tabia za kuwa mlevi na tabia za kuwa muuni muuni, mpaka leo nakuja kujikuta namuingiza mpaka binti yangu Destiny kwenye majanga. Mama Adeline yani kwake amekuwa ni majuto tu, mama anajutia, mama anaumia mpaka sio poa. Basi baadaye akawa anakuja kwa binti yake Destiny, anakuja kumwambia binti yangu, binti yangu, chanzo cha wewe binti yangu kwa hivi ni mimi mama yako. Mama yako ndiye ambaye nilifuata ushauri mbaya wa rafiki yangu na ndio maana nimekuingiza binti yangu kwenye majanga. Kwa hiyo nisamehe kweli kweli binti yangu. Binti yangu hata hukupaswa kuwa hivi. Binti yangu hata hukupaswa kupitia yote haya. Ni mimi mama yako ambaye ndiye nimesababisha majanga yote haya kwa wewe binti yangu. Binti yangu naomba nisamehe eti. Kuanzia sasa hivi basi mimi mama yako nitakuwa nimenyoka rula. Yaani nitakuwa na kuzingatia kweli binti yangu na nitakuwa sina tabia mbaya kabisa. Ile mama akana mkumbatia binti yake huku anajuta. Mama anaumia kweli kweli. Anasema kutokana na tabia zangu mbaya mpaka nimempoteza mwanaume Logan ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo sasa hivi binti yangu wewe nitakutunza vizuri kweli kweli. Sasa na huko upande wa pili kwa mshikaji Logan ndio hivyo, yeye ameshamtafuta mwanamke mwingine kabisa, na hii leo ndo anakuja kumvisha pete, na mama yake na Logan anakuja kumwambia mwanangu Logan, sasa huu ndio mwanamke wa kumuoa, yani manake ubinti tabia zake zimenyoka kama nini. Basi ile mama kana toa baraka tu kwa Logan. Basi hii ni filamu ambayo itakufunza kitu kwenye hii jamii ambayo sisi tunatokea. Sasa dondosha comment yako hapo chini niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Kama umeikubali sema umeikubali, na kama unaikosoa filamu, yani uko huru kabisa kukosoa, manake robot ni mtu wa demokrasia kabisa. Kwa hiyo chochote kile ambacho unajisi kucomment, we comment tu, halafu nyama utakuwa basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega bora